Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, kama mwendeshaji wa shughuli hii alivyotangulia kusema kwamba hadhara hii inajitambulisha, lakini kwangu mimi leo imekuwa ni siku ngumu sana kutokana na ukaribu wa mtu aliyenitoka na majukumu yake kiujumla. Kila nikiwaza, nikifikiri napata shida, lakini ndo Allah anapoleta jambo lake basi anajua yeye mbadala wake atakuwa nani. Lakini kiukweli tumefiwa, hatuna la kusema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shughuli niliopewa hapa ni kubwa, lakini ni ndogo, kwamba mimi nifanye utambulisho, lakini utambulisho huu mimi nitaufanya kwa kifupi sana, kwa hadhara namna ilivyo inajionyesha waliofika hapa.
Nilikuwa nanong'ona na Mwalimu Abdallah hapa, insha Allah atamchukulia nafasi hiyo kwa sekunde chache kuwatambulisha mashekhe. Ustaz Abdallah, karibu, tafadhali uchukue nafasi hiyo, mashekhe tu insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, mimi ngoja tu nijaribu kama nitaweza hivyo hivyo, nina huzuni. Tunaye imamu mkuu wa msikiti wa Gongoni, baba yangu Imam Shabani. Sasa Sheikh, watoe salamu nifanye si mzuri sana wa itifaki. Tunaye kadhi wa mkoa, tunatambua uwepo wake. Tunaye Shekhe Muhammad, katibu BAKWATA mkoa, lakini pia tunao walimu mbalimbali na wanaoitumikia dini katika mkoa wetu na manispaa. Sheikh Omar, mimi niombe tu kwamba tutambue uwepo wa wote viongozi wa maeneo haya, maimamu na walimu na wote ambao tumekuja katika huzuni hii kubwa ya kumsitikiza ndugu yetu. Basi kikubwa ndugu zangu, tumuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kauli thabiti na alifanye kaburi lake liwe ni katika bustani miongoni mwa bustani za Janna, na asilijalie kaburi lake likawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Tusemeni amina ndugu zangu. Sheikh, naomba niishie hapo, tutambue uwepo wa watu wote kwa nafasi zao. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ulikuwa ni utambulisho mfupi wa viongozi ambao wamehudhuria katika msiba huu mkubwa. Baada ya hili, kwa mujibu wa ratiba niliyopewa, ni nafasi ya salamu mbalimbali kutoka kwenye taasisi. Hapa zimehudhuria taasisi mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali. Ama wa kwanza katika taasisi hizo itakuwa ni taasisi ya Tamsia. Mwakilishi wa taasisi ya Tamsia una fursa ya kuja kutoa salamu za rambirambi zimeandikwa. Mwakilishi wa taasisi ya Tamsia, sijui uko wapi? Ala, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salamu zetu kama TAMSI ya mkoa wa Tabora, tunamuomba Allah tabaraka wa taala amfanye, ana nafasi nyingi kwangu. Issa ni mwanafunzi wangu, ni mwalimu wangu, ni kiongozi wangu, yani ana nafasi nyingi zaidi ya nyingi. Kwa niaba ya TAMSI ya mkoa, nimekuwa nikiongoza TAMSIA kwa muda mrefu, lakini hatimaye tukawaachia vijana wakaweza kusimama kama viongozi wa TAMSIA, na amiri wetu wa sasa ambaye amepata dharura kwa muda huu hatofika hapa, aliniomba nikifika hapa Niseme TAMSYA mkoa wa Tabora imefikwa na msiba mkubwa ambao hauna mbadala. Kama nilivyosema, nimesema vyeo vichache sana vya Issa kwangu, lakini ana vingi zaidi ya hivyo. Kwa hivyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala yale tuliyokuwa tukiyafanya naye Issa, basi Allah tabaraka wa taala ayape uzito na ukubwa, lakini pia amtengenezee sehemu nzuri katika maeneo hayo alikokwenda, kwa sababu eneo hilo alikokwenda ni kugumu kuliko hivi tunavyofikiria sisi. Sisi tumerahisisha sana nafasi hii ya huko anakokwenda Issa Nduma kwa leo, lakini ni pahala pagumu. Tunamuomba kwa niaba ya jumuiya yetu ya TAMSYA, Allah tabaraka wa taala kila alipoteleza basi aparahisishe, apasahilishe na aweze kumuingiza katika pepo ambayo iliyotukuka inshallah.
Amin. Naam, alhamdulillah, taasisi kutoka TAMSYA tumewasikia na wamefikisha salamu zao za rambirambi inshallah. Taasisi inayofuatia ni taasisi ya Istiqama ambayo itatolewa salamu zake na Sheikh Ahmad Swedi Kaite, ndio ambaye ameandikwa hapa inshallah. Sheikh Ahmad, kutokana na hali ilivyo hapa ni sehemu nzuri zaidi kuja kufikisha salamu zako kwa dakika 2 inshallah. Taasisi ni nyingi na muda tuambiwa unakimbia sana inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, baad. Waislamu watukufu mliohudhuria, Waislamu na msiokuwa Waislamu, tumehudhuria katika swala la wajibu, wajibu ambao unamkuta kila mwanadamu, nao sio swala lingine, ni swala la kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia kupitia kifo yapatikana mawaidha mazuri yanayoweza kuwafaa wanadamu Waislamu. Kwa niaba ya taasisi ya Istiqama tunatoa pole kwa wafiwa wote waliofiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira, na subira ndio kitu kikubwa. Na kupitia msiba huu una mafundisho makubwa. Issa Ndumba ni kijana ambaye amekuwa katika maadili mema. Tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale watu saba watakaofunikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake, mmoja alitajwa ni kijana aliyoishi katika ibada. Nami namshuhudia toka nimemjua Bwana Issa toka akiwa kijana mdogo, akiwa katika dini mpaka kufikia leo umauti unamkuta. Hili ni somo kila Muislamu ambaye yuko hapa ajifundishe ni jinsi gani mwanadamu Muislamu anavyotakiwa kuishi katika maisha ya dini kama alivyoishi ndugu yetu huyu Bwana Issa Ndumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la kheri na amlaze mahala pema. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kwa ni shekhe wetu Sheikh Kaite akituletea salamu za rambirambi kutoka katika taasisi ya Istiqama. Inshallah baada yake inakuja taasisi ya IPC, taasisi ya IPC ambayo marehemu wetu ndugu yetu alikuwa akiifanyia kazi, alikuwa ni katibu wa IPC mkoa wa TABORA. Inshallah mwakilishi wa taasisi ya IPC Sheikh Kalulu, karibu tafadhali kwa ajili ya salamu za taasisi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Baada ya salamu, ndugu zangu mlioshiriki musiba huu, natambua uwepo wa meza kuu ambayo ina mashehe mbalimbali. Kwa heshima na taadhima, natambua pia uwepo wa viongozi wa taasisi kuu, natambua uwepo wa jumuiya mbalimbali, wenyeji wetu kina Dr. Kilunga ndio wenyeji hawa na wafiwa ambao ni Ahlul Bait kwa ujumla. Ndugu zangu, bila kuathiri yale yaliyokwisha zungumzwa awali na waliotangulia, marhum Issa Nduma, Issa Maguo Nduma, nimeanza kumfahamu muda mrefu toka akiwa shuleni na mimi nikiwa mwalimu wake. Nimemfundisha O level, lakini nikamfundisha kidato cha 5 na cha 6 somo la economics. Mwalimu anawatambua wanafunzi, sikupata kukutana naye kwenye kadhia za kinidhamu mbalimbali. Lakini Issa Nduma tukaja tukakutana naye kwenye shughuli za kijamii ambazo mlezi alikuwa ni Bwana Abdul Hafidh. Wakati huu naozungumza akiwa shuleni ilikuwa ni mwaka 87 na 5 kuja na 7 na 8. Mlezi akiwa ni Bwana Abdul Hafidh na mimi nikiwa katibu wake kwenye shughuli za kijamii za kushughulikia mambo ya Waislamu. Na sita kuzilakabu taasisi kwa sababu mara nyingi unaweza ukaacha majeraha ya watu na kuna maradhi ya watu ndani ya nafsi zao juu ya taasisi. Kwa tuzungumze kwamba shughuli za kijamii zinazohusu maendeleo ya Waislamu. Issa Nduma mimi nikiwa katibu wa Bwana Abdul Hafidh mwaka 2000 akamleta, 98 akamleta kwangu akasema tuna kijana huyu. Bahati nzuri nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo akawa katibu wa Bwana Abdul Hafidh badala ya mimi niliyekuwa katibu kabla sijatoka ndani ya mji wa Dar es Salaam. Katika mji wa TABORA. Kwa hiyo mapito yake ya maisha yake katika shughuli za kijamii na mambo ya kijamii, na mtambua kwamba amekuwa mstari wa mbele muda wote. Mpaka anafariki leo hii akiwa ndiye katibu wa mkoa wa ICC katika mji wa TABORA. Kwa hiyo mapito yake ya maisha yake katika shughuli za kijamii na mambo ya kijamii, na mtambua kwamba amekuwa mstari wa mbele muda wote. Mpaka anafariki. Leo hii akiwa ndiye katibu wa mkoa wa ICC. Mimi kama wakili wa kesi ile iko High Court Mwanza, kwa maana kwamba mmoja wa watu ambao ni washiriki wa kesi ile panatakiwa pafanyike tayari marekebisho sasa hivi kwamba sio yeye tena na nafasi ile ichukuliwe na watu wengine. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba alikuwa ni mtu wa mchapakazi ambaye hakujali mambo yake binafsi na kutanguliza mbele maslahi ya jamii, lakini inaonekana pia hata familia yake hakuipa nafasi kubwa zaidi ya mambo ya kijamii. Kwa hayo naweza kumueleza Sheikh Issa Nduma kwamba alikuwa mtiifu, alikuwa mnyenyekevu, na si kwa sababu ya sisi walimu wake, lakini kila niliyekutana naye alimtaja kama ni mtu mchapakazi na mtu ambaye anayefaa katika mambo ya kijamii. Baada ya kusema hayo, tunayo huzuni kubwa kwa sababu tunaongea vijana, wazee bado tupo, japo kama katika hali tu bado tunatembea na tuna nguvu, lakini huwa inatia simanzi zaidi na inakuwa tadhkira pia kwetu sisi.
Kwa hiyo baada ya hayo, ndugu zangu, bila kutawalisha muda, napenda nishukuru hadhara hii na watu wote waliokwisha shiriki na kwa fursa iliyopatikana ndani ya ratiba hii. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.